Biashara yoyote inahitaji ubunifu na hata wakati mwingine kujitoa mhanga pasipo kufikiria hasara ya muda mfupi ambayo huwa ni nafasi ya kutengeneza faida ya muda mrefu. Kwa nini nimesema hivyo? Mnamo mwaka 1987 watengenezaji wa kinywaji cha Red Bull walitafakari mno namna ya kuingiza bidhaa zao katika soko la ushindani. Baada ya kutafakari kwa kina na kwa urefu zaidi na tafakuri nyingi kupita, jibu likapatikana, ambapo wamiliki wa bidhaa hiyo walianza kutupa chupa tupu za bidhaa hiyo kwenye mapipa ya taka na madampo katika nchi nzima ya Austria. Lengo la kufanya zoezi la utupaji wa chupa hizo ilikuwa ni mbinu ya kuwafanya watu kuulizia kinywaji hicho wakiamini kwamba kinatumiwa na watu wengi katika taifa hilo. Baada ya mbinu hiyo kufanikiwa, hadithi ikabadilika, kwani bidhaa hiyo ilifanikiwa kuteka soko mpaka wakati huu, na hivi ninavyozungumza na wewe huenda ni mtumiaji wa bidhaa zao pia. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, Mastermind Junior ni jina langu pia. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare YouTube channel yetu, lakini tembelea pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na TAFITI kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na TAFITI.